Tumekaa Amerika miaka mingi, tunaelewa sheria vile iko, how it works. Hapa Kenya ni ukumbavu. Amunanga heshima kwa Kanyari. Peana heshima Kanyari. Hao watoto even Kanyari anafaa kuweka restraining order, huyu mtu asikanyage na hata asikaribie watoto yake, sababu this is kids. Huyu hana shughuli na watoto ya Kanyari. Yeye alikuwa na mapenzi na mama ya watoto. Mama ameenda, that's it. Hiyo rafiki imeisha. Kanyari achukue watoto yake. Kwani nyinyi wa Kenya mko na ukumbavu aje? Hamuna akili. Watoto ni kwa Kanyari. Ingekuwa Amerika saa hii watoto Kanyari ndiye angekuwa na watoto. Akienda kushika mama, anatrace watoto vizuri, anawapeleka kwa mama, anarudisha nyumbani. Na ndio nikasema Kanyari akikaa na watoto yake asilete watu kwa nyumba, akae na watoto yake. He's a responsible father. Mko na ukumbavu mingi. Ati yeye mtoto ati unakuja kuita watoto wa mwenyewe. Hapana, ikuangi hivyo. The father ni Kanyari, ako na right ya watoto yake. Bugara muwe na haki yake. Hiyo ni ukumbavu. Mkuwe na heshima.